KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Kwa wanangu wa familia ya KASACO TV, tupo kwenye kikao cha familia right now, ni mastori ya hapa na pale, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuangalia kipi kinaendelea kujiri kwenye maisha yetu ya kila siku, kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda poa. Lakini salute sana, shout out nyingi sana kwako ambaye umekwisha subscribe channel yetu na unaendelea kushare na kufuatilia kila kitu kinaendelea pale. Tunasema salute sana. Endelea kuwa na moyo kama huo, lakini usiishie hapo. Share na wana, tuendelee kunogesha upendo. Naitwa Raston 4G, karibu sana. Wengine wananiita mme wenu. Nipo na wanangu hapa kati, tumejaa tele.
Yeah.
Ush Boy Fashion,
Ushi Boy.
Mr. Timberland.
Mr. Timberland siku hizi wananiita.
Yeah, tunazingatia mguu siku hizi, ushaona bana.
Yeah.
Suruali jero, kiatu 100,000. Maisha yanaenda, kitu kama hicho, au sio?
Maisha Yeah.
Yes, niko na Malkia. Nikimuona natamani kumuona tena. Anaitwa nani? Anaitwa Walker Style. Moja kati ya watu ambao wanajua vitu vingi sana. Ukiwa na huyu bana, utajua vitu vingi.
Of course.
Sema yupo single, jimbo lipo wazi. Mnaruhusiwa kugombea na kutia nia, tuone kama inawezekana tukala keki mwisho wa mwaka. Yes bana, hii countdown, karibu sana. Mambo yanakuwa kama hivyo, na mwisho wa siku tunajaribu kuangalia hasa matumizi ya simu. Hivi kwa nini watu wanaweka password kwenye simu? Tuanzie kwenye hilo nyepesi kabisa. Uishi, kwa nini unaweka password kwenye simu?
Kwa upande wangu mimi kwanza, yani naweka password kwenye simu kwa sababu ya ulinzi wa simu yangu, kwa sababu nachokiamini mimi ni kwamba password ni ulinzi mkubwa sana kwenye simu yangu.
Okay.
Kwa sababu kwenye simu yangu kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nikiwa nimeweka password kwenye simu yangu nakuwa naamini kwamba simu yangu inakuwa na ulinzi mkubwa.
Kiofisi yani.
Hivyo yani kitaalamu, sio kiofisi. Yaani imekaa kitaalamu, mimi kwangu mimi naamini kwamba password ni moja kati ya ulinzi na siwezi nikakosa kutokuweka password kwenye simu yangu. Yeah, hivyo yani.
Walker, why password Walker? Why?
Kwa nini? Kwani simu yangu ushaona na password?
Ina password tena ndefu mno.
Acha utani.
Yaani password ndefu mno.
Okay, hiyo ilitokea sababu mdogo wangu alikuwa na mazoea sana ya kuchukua simu yangu, maana nikiacha tu yeye anachukua, sijui ana record nini, yale maisha yangu ambayo mimi naishi na ndio anakuwa na. Sasa kuna sometimes yani akigusa vibaya kichokona chokonoa hivi, kuna vitu anakuwa na viharibu. Ndio ikawa sababu ya mimi kuweka ulinzi kwenye simu yangu.
Sawa. Mtu mmoja akawa ametuuliza mtandaoni huko kwenye magrupu kwamba hivi ikitokea umekufa, nani ataweza kufungua simu yako? Walker, nani? Nani anaweza? Yaani sasa hivi pap, simu hiyo hapo ipo full charge na nini, ehe.
Okay.
Nani anaweza kutoa password?
Subiri kwanza. Nakumbuka kuna siku fulani mamangu alikuwa anatakagi mtu kushika simu yake.
Okay.
Na maana kama unavyonijua mimi, yani siwezi nikakaa na simu afu nishindwe, unaelewa tena? Siwezi. Sasa.
Sasa kila nikichukua simu yake kwa uficho nafanya hivyo.
Yeah.
Hata kama sijui nani yake, password yake.
Password. Kuna zile shortcut zile za kupita shwa.
Yes.
Una
Lakini ikatokea siku fulani akaumwa sana.
Yeah.
Kiasi kwamba naweza kaziona mimi nilikuwa siishi naye, mimi naishi nyumbani kwangu, yeye yupo kwake. Kwa hiyo akaniita siku moja akaniambia hivi, kuanzia leo wewe ndo mtoto pekee ambaye nakuamini na nimeamua. Akanionyesha nini? Password yake.
Password.
Akaniambia labda inaweza ikatokea tatizo na unaweza ukawa una namba za ndugu zangu fulani au vipi, unaweza ukafungua hapa na kuwapatia mawasiliano na nini.
Yeah.
Nikaona kiukweli hapa inafaa.
Yeah.
Kwa hiyo ilitokea hiyo situation ya mimi kuweka ulinzi kwenye simu yangu.
Okay.
Na mimi nikamchukua mdogo wangu ambaye namwamini zaidi sana.
Yeah.
Ambaye nikamwambia iko hivi na hivi, na mimi pia ikitokea tatizo unafanya hivi fresh.
Yule yule aliyekuwa anaharibu au ni mwingine?
Sio yule ambaye alikuwa anaharibu.
Ah, okay.
Mwingine ambaye mimi namwamini, maana mpaka nimwamini.
Yeah.
Mimi kwamba yes, sio mharibifu.
Anakuwa sio mharibifu. Ushi kwako vipi? Nani anaweza ku unlock simu yako ikitokea?
Yaani usema ukweli sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufungua simu yangu kwa sababu sijawahi kumwambia mtu hata mmoja password yangu ya simu, na sina mazoea na sijawahi kufikiria kwamba nitafanya lini hicho kitu. Lakini ikiwa imetokea cha kutokea, siwezi nikapinga kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu tayari kashaamua.
Yakitokea ndo basi tena.
Yakitokea ndo basi tena, ndo tayari ndo ishatokea. Kwa hiyo nikiondoka naondoka na kila kitu changu. Ya hivyo.
Kwa hiyo hata mwizi akiiba saa hizi.
Hata mwizi akiiba, unajua kuna vitu vingine tunavirahisisha sana.
Yeah.
Ukiwa haujaweka password kwenye simu, I mean kwamba hata mwizi akisema kwamba amechukua simu yako, inakuwa haimpi shida.
Okay.
Kwa hiyo kazi atakayoifanya ni kuhamisha tu line na kuweka line nyingine na kuanza kuitumia moja kwa moja.
Na kuweka line nyingine, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo umekuwa umemrahisishia.
Oh.
Lakini kuna vitu vingine inatakiwa apambane, kama jinsi alivyopambana kuja kuiba ndo apambane tena kuifungua, garamike kwanza, akili kwanza zimkae.
Na yeye apambane, agaramike kwanza, akili zimkae.
Ya hivyo yani.
Yeah.
Ya.
Kuna ngoja tuende na hili. Watu wanasema kwamba kuweka password kwenye simu ni ishara ya kutokuwa mwaminifu kwa mwenzi wako, mpenzi, mchumba, mke, hivyo.
Ya.
Hii tunaipokeaje kwanza hii hapa?
Kwanza kwa upande wangu mimi sikubaliani nalo.
Okay.
Kwa sababu kwanza nicheke. Kwa sababu kuna kile kitu ambacho mtu akishakiamini, kwa huna uwezo wa kukitoa mtu akishaamini.
Yeah.
Kwa sababu imani ni kitu kingine kabisa tofauti, sawa?
Oh, okay.
Kwa hiyo kuna yule mtu ambaye anaweza kawa anaamini kwamba fulani anafanya hivi kwa sababu ya 1 2 3, au mpenzi wangu au mtu wangu anaweka password kwenye simu yake kwa sababu ananicheat, sio anafanya vitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni imani yake tayari ameshaamini. Kwa hiyo kunakuwa kuna vigumu wewe kumbadilisha akili yake ili mradi awe kama jinsi wewe ulivyo.
Yeah. Kubadili mindset yake sasa.
Hivyo yani inakuwa kuna ugumu fulani ambao unakuwepo. Kwa hiyo ina maana inakuwa inakuwajibu sasa wewe ambaye wewe ndo mtu wake na yule pale, utengeneze mazingira mazuri ya kudeliver kwake yeye, ili mradi aelewe kwamba kwa nini umeweka password kwenye simu yako na hutaki kumwambia mtu password kwenye simu yako.
Yeah.
Kwa sababu ninachokijua mimi ni kwamba simu waga ni ya mtu mmoja. Sawa, simu ya mtu mmoja, na ndio kitu ambacho mimi ninachokifahamu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba katika kila ambacho ninachokifanya kwenye simu yangu ni cha kwangu mimi peke yangu. Siwezi nikashare na mtu yoyote. Lakini ikitokea kitu kama na hicho kwamba mpenzi wangu, mtu wangu wa karibu anahitaji kufahamu kwamba vitu gani, lazima nimuelekeze mimi, lakini sio kumwambia kwamba password yangu kwamba ni hii, ni hii, ni hii. Kwa hiyo ina maana aamini katika kile ambacho mimi ninachokifanya na ninachomwambia.
Yani kama anaweza akazima simu, maybe ampigie mtu, anamtolea password, unampa.
Nampa. Ndio vitu ambavyo vitakavyomfanya yeye aamini kwamba kwenye ile simu hamna vitu vya ajabu. Kwa sababu kama ni kumtolea password nitamtolea, nampa, anapiga, akimaliza anarudisha. Lakini ikiloki tena analeta tena simu yangu kwangu, natoa tena, bwana endelea kuongea hivyo yani, lakini sio kuonyesha password yangu ya hivyo.
Ikiloki huko akutafute. Sawa. Walter
Ila kuna wengine ukiwafungulia kabisa, yaani anakufungulia anakuwekea mpaka zina ndio wanaita nini keypad.
eh.
Anakuwekea pale kabisa, taja namba then anapiga wewe unaongea.
Yeah, ipo watu wapo hiyo.
Yaani ikiwa anamaanisha kwamba usiende sehemu nyingine yoyote ile uruhusiwe.
Yes, unajua kuna baadhi ya watu sio wastaarabu by the way.
Yeah.
Umempa apige simu, ashaingia WhatsApp, ameshaenda kwenye mapicha, ameenda.
WhatsApp ashaanza kwenda nafungua baadhi ya voice, mapicha picha. Yeah.
Hii imekaaje?
Hiyo ni dalili ya sijui wanasema gani, dalili za nini?
Umbea.
Sijui niseme ni umbea. Unajua mimi nakupa simu brother, hebu ona kwanza hii picha hapa.
Eh, eh.
Unashindwa kuona ile picha au unavuka.
Ushapita, yani imekuwa picha, imekuwa kwenye picha ya nne why?
Shapita kama kwenye picha kama ya 4, umeona?
Huo sio ustaarabu.
Au ndo ile kwamba ile kuna ile spirit ya udadisi inakuwa ndani ya mtu kwamba okay, baada ya hiki kunaweza kuwa nini kingine? Baada ya hiki kunaweza kuwa nini kingine pale.
Na ukija ukiangalia katika vijana wengi sana hususan kwenye generation ambayo sisi tunayokuwa nayo.
Yeah.
Ukimpa mtu simu ni vigumu sana ukimuonyesha picha sehemu moja akaiacha pale pale.
Afu akaishia pale pale.
Akaishia, ni vigumu sana sana. Yaani ukimfungulia ukiona picha hii hapa, umeona?
Yeah.
Usishangae simu ikirudi kwako ashakuwa kwenye picha kama ya 200.
Yeah.
Umeona, wakati wewe ulimuonyesha kwamba ni picha kama ya 5 ya 6, lakini akikurudishia simu tayari ashafika kwenye picha kama ya 200 hivi, 100 na kidogo. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho kinachoishi ndani yetu.
Sawa.
Umeona?
Tu stick hapo hapo kwenye simu hapo.
Yeah.
Yaani hapo hapo kwenye simu.
Yeah.
Simu inaweza kuwa imekurahisishia maisha kiasi gani au imekufanya maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani?
Kwa sasa hivi kusema ukweli, simu ni moja kati ya vifaa ambavyo vinavyoturahisishia maisha hususan kwa sisi vijana na hata kwa kada zingine tofauti tofauti na sisi vijana.
Yeah. Okay.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Sasa hivi kuna baadhi ya watu sasa hivi wanafanya business za online, wengine kama ni kwa sababu ya simu.
Okay. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kazi zao kupitia simu pia, wanapata ajira, vitu kama hivyo kupitia simu, sawa. Alafu tena pia kwa sisi ambao kwa hapa nyumbani kwetu, sawa, simu ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinaturahisishia kuwasiliana na watu ndugu zetu ambao wanaokwenda hivi, umeona?
Kuna simu zile, oya, safari Jumamosi.
Umeona? Safari Jumamosi, umeona kwa hiyo inaturahisishia sana na kutupa wepesi sana wa kufanya vitu vingine, hata kwenye swala la ajira.
Yeah. Yeah.
Tukiachana kwenye masuala ya ajira, twende hata kwenye masuala ya kujikimu kimaisha au kusaidiwa na familia. Huwezi ukasaidiwa na familia kama una simu kubwa ukiwa wewe unawasiliana naye, anaanzaje kwa mfano?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na kinatusaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sasa hivi kuwa na simu.
Simu imefanya maisha yako yamekuwa magumu kiasi gani, Olga?
Simu.
Yeah.
Yaani mimi nikiwa na simu maisha yangu sio magumu.
Okay.
Japokuwa naweza nikaridhika kwa chochote ambacho mimi nakipata.
Okay.
Hata nile dagaa fresh, nile nini fresh.
Lakini bando kwanza.
Hata yaani mimi siwezi nikaweka bando alafu yaani bando liende bure, hapana.
Yaani lazima lirudi na chochote kitu.
Yes, of course.
Kuna tofauti gani ya hiyo sera? Maana ipo kwenye watu wengi sana. Kuna tofauti gani ya hiyo sera na kudanga? Yaani hayo maisha na kudanga, tofauti yake ni ipi? Kwamba ukiweka bando lazima irejeshe chochote kitu. Kuna tofauti gani kati ya hiyo na kudanga?
Okay, hicho chochote sijamaanisha kuwa ni pesa au vipi. Nilisema ni chochote. Iko hivi.
Chochote.
Mimi hapa ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia mitandao. Kwa hiyo siwezi nikaweka bando yangu afu nikae tu unanichatisha na kujibu, hapana.
Okay.
Nitakaa hapo naweka zangu sijui naingia TikTok, maana siku hizi kapita mimi sijapost.
Ngoja kwanza.
Hiyo ni kitu nakataa.
Ngoja kwanza. Hivi bando lako kubwa unalitumia kwenye nini?
Kubwa kabisa, kubwa.
Yaani unalitumia kwenye kufanyia nini? Yani asilimia kubwa sana ya bando lako.
Bando langu kubwa na imani ipo siku tu nitatoboa.
Yeah.
Unasikia? Kwenye hii mitandao ambayo tunapitia, sijui tunaharibu bando zetu kule.
Yeah. Kwa hiyo naamini zitarudi.
Naamini ipo siku zitarudishwa. Ndio maana nakuwa napoteza huko huko. Sijui nikutajieni wapi.
Kwa hiyo Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTok, wapi?
Kote, kote, kote.
Instagram?
Alafu zaidi sana TikTok.
Kote kote.
Huko yani.
Sawa. Uishi unatumia bando kubwa kwenye platform ipi huko kwenye mitandao ya kijamii?
WhatsApp pamoja na YouTube.
Ni kiasi gani ulitumia kununua bando afu ukaona nimejinyonga hapa kudadeki, yani mbona kama nimejifilisi hivi, ulitumia kiasi gani?
Ishawahi kutokea kwa sababu kuna kipindi ilifikia stage nikaanza kutumia wifi, sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini katika ile wifi ilikuwa inalipiwa kwa mwezi. Kwa mwezi inalipiwa 110,000.
Yes.
Lakini sasa huo mwezi mzima ikaja ikatokea kwamba wifi nimelipia 110,000 mwezi mzima, alafu mwezi mzima yani wewe kazi yako ni kuchati, kupiga story kwenye magrupu, si vitu gani.
Yeah. Yeah.
Yani inafikia stage mpaka yani mwezi mzima koja ukawa umekata bila hata kurejesha hata nusu, hata yani bila hata kupata hata mchongo wowote au bila kurejesha hata nusu hata kidogo ya ile hela.
Yeah.
Niliumia sana.
Wow.
Ya, niliumia sana, niliumia sana.
Wewe umewahi kununua bando la bei kubwa kabisa, ulitoa bei gani?
Mimi sijui kutoa bei nyingi sana, lakini mara nyingi sana babangu ndio huwaga anani bless kwa kununulia, ikiona kabisa mimi sina bando.
Buku tatu hivi, mbili.
Ananunulia hata ya mwezi nini fresh, maisha yanaenda. Lakini mimi pia huwaga naumia sana. Alafu yani bando hata kama sio ya kwangu eti.
Okay.
Alafu iishe tu, alafu sijaingiza chochote.
Yaani una kiasi kwamba hata ni
Hivi ngoja kwanza, chochote mnachozungumza ni chochote kipi?
Unajua kuna kile chochote
hamna. Kiasi
Yeah.
ambacho unaweza ukakibadilisha, sawa, kama jinsi wewe unavyofikiria, lakini sio hivyo. Wewe chochote unachokifikiria unafikiria chochote, labda pesa, sawa.
Okay.
Unajua kwenye platform za mitandao ya kisasa kuna mambo mengi sana.
Amna, mimi sifikiri pesa. Yeah.
Na kile chochote tunachokizungumzia tunazungumzia kwamba kuna baadhi hata ya elimu ukapata, sawa, kwa sababu kuna baadhi ya page ambazo zipo online, ukiingia kule unapata watu wanafundishana kule hata Kiingereza, unafundishwa Kiingereza, unafundishwa bwana madawa ya bwana, mtu ukiwa unaumwa kitu fulani unatakiwa kufanya hivi.
Okay. Yeah. Yes. Yeah.
Haya, hata tofauti na hivyo pia, sawa. Inatusaidia pia kwenye hizi platform za mitandaoni, kwa hiyo inatusaidia kwamba kupata taarifa tofauti tofauti, ndio kile chochote. Yani unanunua bando, unaingia online, unashindwa kutoka na vitu kama na hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unakuwa unakuta tu ni vile vile ambavyo tayari ambavyo umeshavifikia.
Yeah. All in all tunasisitiza kwenye matumizi sahihi ya simu, right?
Yeah. Yeah.
Ya matumizi sahihi ya simu. Ukiangalia saizi kuna story ina trend hapa, kuna jamaa yetu huko mbele huko
Mbele huko Marekani kwa na watu nyumbani.
Marekani amekutwa na janga kwa ametumia simu kutapeli madada, akajikuta yupo hatiani ya kifungo kirefu sana.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kwa age yake na dunia inavyokimbia hii, kwamba usimamishwe miaka 20 usione dunia, dua ise, ni
Yaani kwa kawaida anatakiwa akiwa na miaka kama 43.
yes, maana ni 2024 saa hizi, ina maana ataachiwa 2044.
Yeah. 2044. Aisee, parefu sana.
Kwa hiyo atakuta vitu vyote vimebadilika duniani.
Vimebadilika, yani gari zishaanza kutembea hewani hapo.
Sio Instagram ishakuwa na jina lingine, Facebook haipo tena inakuwa na jina lingine, YouTube imeupdateiwa imekuwa
Instagram ishakuwa na jina lingine ya. Ndio. Yeah.
usishangae ukasikia mpaka kuna app inaitwa Walker Style.
yeah, inawezekana.
Au
Ni ndoto hizo, ni ndoto inabidi uziishi.
hizo ni future.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tusisitize kwenye nimalize kwenye topic ya simu.
Ndio.
Kwenye topic ya simu. Ushi ni moja kati ya watu ambao mnafanya online business, ya?
Yeah.
Yeah, we ni moja kati ya watu ambao mnapiga sana hizo mishi. Ushawahi kukutana na business advisor, labda umekutana na wale washauri wa kibiashara online, akawa anakufundisha namna gani unaweza ukafanya biashara online, au tunaishi tu hapa hivi?
Amna, nishawahi kukutana naye mmoja, lakini hatukudumu, hatukuchukua muda mrefu kwa sababu alikuwa anahitaji malipo.
Yeah.
Niwe namlipa kila baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo katika ule mwezi mmoja ambao niliutumia kuwa naye, nikawa nimemlipa mara moja. I mean kwamba nikawa nimetamani kwamba ningelipa tena katika mwezi ningeendelea, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu dau yake ilikuwa ipo juu kidogo.
Ingeendelea, yeah. Ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo nilivyolipa ule mwezi mmoja nikawa nimepata nafasi ya kufundishwa baadhi ya mambo katika ule mwezi mmoja. Namshukuru Mungu, kuna baadhi ya vitu japokuwa siwezi nikavifahamu vyote, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibaki kichwani mwangu na bado naishi navyo.
Yeah. Yeah. Okay. Au si?
Yeah.
Yeah. Tutakuwa na special appearance.
Yeah.
Mwisho kabisa, yani mwisho kabisa kuna mtu tutamleta.
Ndio.
Kuna mtu tutamleta, kuna mtu tutamleta. Hebu ngoja kwanza tumweke chini ya carpet.
Yeah, tumweke kwanza chini ya carpet, okay.
Tuingie kwenye topic ya pili, topic ya pili. Sisi ni vijana by the way, tunafanya maisha, tunajitafuta, tunapambana, tuna hustle. But kuna wenzetu ambao wamebahatika kwenda nchi ya tatu, si ndio?
Ya Marekani.
Wamebahatika huko, tuseme nchi ya tatu by the way, kama ilivyozoeleka.
Okay.
Wapo wenzetu, kuna wapo Marekani, Australia, Canada, Sweden, huko Norway, Uholanzi na vitu kama hizo.
Yeah, Australia, Canada, Sweden, ya Norway. Okay.
Tunawashauria vipi sasa? Tunawasaidiaje labda katika hizo fursa wanazopata? Wewe unahisi ukipata hiyo fursa, kitu cha kwanza kabisa unaanza kufanya nini?
Kupata hiyo fursa ndo ushaenda kabisa au
Kuna fursa umefika, maana kule fursa zipo za kupata pesa na nini, kazi zipo, unaweza ukafanya ukapata hela ambayo ni tofauti na hizi ambazo tunapambania huko, right? Kwa mfano ghafla hivi tu dola 30,000 hizo hapo, wewe unaanzia wapi?
Kwa upande wangu mimi sijui naweza nikaanzia wapi, lakini kwanza nizione ziko wapi kwanza.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa sababu unajua kuna ile kitu unaambiwa kwamba bwana kiti cha hapa, kiti kinaweza kikawa kiko hapa hivi, tunakipanga wapi? Sawa.
Yeah.
Ukija ukitoa mkono kiti hamna.
Kiti hamna.
Umeona? Kwa hiyo kila chochote kile ambacho unachokifanya, hebu jaribu kwanza kuona kwanza kile kitu kiko wapi. Sawa, hichi hapa, basi subiri sasa nikipangie, nikifanyie hichi kitu nikiweke wapi.
Okay. Nikipangie.
Umeona? Kwa hiyo siwezi nikajua kwamba naweza nikazungumza kipi kulingana na hiyo situation kwa sababu gani? Hiyo
Kuna hii hapa kwamba yeah.
Okay, tufanye mfano, hiyo hela ushapewa, unayo.
Sasa kwenye mfano hapo mimi ndo sitaki kwa sababu ndo
Ndo shida sasa, yani
Au unataka?
shida.
kwenye sawa, twende na huo mfano wewe unaanzia wapi?
Ndo shida yani.
Brother, labda kwanza wewe unaanzia wapi? Maana mtoto siku zote wao anafuata kile ambacho mzazi wake anakifanya.
Unaamini mzazi wako alikuwa mtangazaji?
Mzazi wangu. Mzazi wangu ni talkative, ndio maana alizaa mtoto kama mimi ambaye anaongea sana mambo ya maana.
Nauliza tu kwamba mzazi wako aliwahi kuwa mtangazaji.
Brother. Okay, kwa upande wangu mimi ikiwa ninayo, maana sijui ni mfano sijui nini.
Yeah. Yeah.
Yaani kama ninayo kweli. Kitu cha kwanza yani kule mimi sinaishi.
Yeah.
Yes, nashukuru Mungu napumua, lakini sijui maisha yangu, yani sijui destiny yangu itaishia wapi.
Yeah. Okay.
Okay. Kwa hiyo nitatafuta huku Afrika, tunatafuta nchi fulani yoyote ile, ili mradi iwe ni Afrika, maana mimi mwenyewe ni mtu wa Afrika.
Au si?
Kwa hiyo nanunua uwanja, nanunua nyumba za, yani sio nyumba yangu mimi.
Yeah.
Sio najenga nyumba yangu, yani najenga nyumba za kukodisha, ni alafu zile kali kali sana.
Okay. Au si za matajiri sasa hivi.
Okay. Kiasi kwamba maana babangu mimi yani kwa maisha ambayo naishi anakataa kwenda Marekani.
Yeah. Yeah.
Tena babangu mimi ana vitoto toto, unaona? Kwa vile vitoto haviwezi vika be blessed kwenda kule, sawa? Kwa hata ile mali pale nini kodi ikija wanachukua wao.
Watoto wanaishi nazo.
Future hizo.
Hiyo ni future.
Future sasa hii. Yeah, kuna hili ambalo kuna tabia zile ambazo wenzetu
Na naamini natimia tu.
Yeah.
wakipata nafasi ya kwenda nchi huko sasa Marekani, tabia zao zinakuwa kidogo za ajabu. Shida inakuwa ni nini?
Kwanza kabisa nipende kuzungumza hapo kwa sababu kuna baadhi ya marafiki zangu wengi sana wapo kama jinsi ambavyo tunavyozungumza.
Yeah.
Unajua watu tunatofautiana, kama jinsi nyuso zetu zilivyokuwa tofauti ndio jinsi kila kitu tulivyokuwa tofauti. Kwa hiyo kila mmoja na akili zake na kila mmoja na upeo wa akili zake na kila mmoja na maisha yake.
Yeah.
Lakini pia kuna ile kuto kutembea pia inachangia hapo, sawa.
Okay.
Unakuja kukuta kwamba mtu tokea amezaliwa, sawa, sio labda na watusi, hapana, nazungumza
Ni ukweli
Ni
ni ukweli, sawa.
ulivyo. Yeah.
ukweli ndio.
Unakuta kuna mtu tokea amezaliwa, sawa, alizaliwa hapa kambini, amekulia hapa kambini, na mpaka ikawa imefikia stage hiyo nafasi ikiwa imetokea, sawa, imetokea yuko wapi?
Yes. Yeah.
Kambini.
Kambini.
By the way, hata Makere hajawahi kuona, hata Kasulu hajawahi kuona, hata kuona kwamba kusema kwamba hii hapa ndo lami hajawahi kuiona.
Hatari sana.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa kuna ugumu fulani kwa yeye kufanyaje, kwa yeye kufika kule na kufanyaje na kuishi kama jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi hapa before hapa kambini. Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti kidogo.
Yeah.
Sasa unamtoa mtu, just imagine unamtoa mtu kambini tu chap mara moja na unakwenda unamfikisha Marekani hiyo hapo.
Alafu mara nyingi sana inatokea kwa wale watu ambao walikuwa hawana mitoko.
Hebu anza maisha hapo. Umeona? Yeah. Umeona?
Unaona? Mfano weekend hivi wanatoka. Mara nyingi sana kuna watu ambao wanaharibika kwa hizo njia.
Yeah.
Umeona?
Siku moja nilikuwa naenda mpirani, right?
Yeah.
Nilikuwa naenda mpirani chini huko. Sasa nikajikuta tu nimegeuka kuangalia nilikotoka.
Yeah.
Yaani niligeuka tu, mwanangu mbona?
Nimetembea sana parefu hapo.
Sasa nilivyogeuka hivi nikaona miti tu.
Na sio tabia yako.
Yaani najaribu kuzoom, nikachukua mpaka simu. Nikazoom, nikazoom, nikaona ni pori tu. Nilichoishia kuona ni pala shule fulani hivi. Okay, nikaona okay, hapa pia ni sababu. Unajua kumtoa mtu hapa huko kote alipita juu juu tu.
Yaani hajakaa hata kukaa, yaani ilikuwa ni moja kwa moja bwana, ni masaa mawili sali moja basi Marekani hiyo.
Kuna sehemu zingine unapita ni masaa mawili, dakika 40, nusu saa unapita. Marekani hiyo hapo. Lazima, yani hiyo lazima ni.
Yaani kuna tofauti fulani wa wewe kuanzisha maisha hapo.
Hatuwezi kuwalaumu. Na unajua kuna yale mazoea ya kushika pesa pia. Pesa lazima izoeleke. Kuna ulikuwa unazoea kushika vi 100,000, 200,000, 10,000, 15,000. Kwa hiyo hata ukiwa unashika zaidi ya hizo utaona kama ni jambo la
Utajua kwamba jinsi gani utakavyozihandle ile pesa unaziendesha vipi.
Lakini kuna mtu ulitoka hapa hauna lolote, yani ushiki chochote. Sasa ile unafika mshahara wako wa kwanza pop dola 4,000. Sawa? Na kwa kuwa tumetoka mazingira fulani, moja kwa moja unafanya change.
Exchange moja kwa moja.
Unabadilisha dola 4,000 bongo pale ni
Almost milioni 10 na ngapi hivi.
milioni 17, 19 hivi.
Yeah.
Ishakuwa tajiri.
Unajua brother, kuna kitu fulani.
Yeah.
Kuna ile mtu unaweza ukawa kweli hauja, yani kwenye maisha yako yote kabisa mpaka ushafika kwenda huko, ulikuwa upati hela.
Yeah.
Lakini kuna mtu ambaye unaweza ukawa una hela hata hizo sijui dola 4,000, lakini ukajua jinsi ya kuzitumia. Ni kutokana sana na watu ni wa aina gani na una plani nini, una akili gani, unaona?
Au si?
Yaani mimi siwezi nikawalaumu eti sijui ukifika huko sijui haujawahi kushika hela nini na nini. Ni kutokana na akili ya mtu.
Kwa hiyo akili pia ni sawa. Tunafanyaje sasa? Yaani sisi ambao hatujaenda. Yaani tunatamani kwenda hatujaenda, ili tusichekwe kwamba oe mbona washikaji walikuwa wanatusimanga sana lakini wanapita mule mule.
Kwanza kabisa ya, tupende sana kushukuru. Kwa sababu gani? Tumepata nafasi kubwa sana ya kuwa na mawasiliano kwanza na wao ambao wanatangulia kuwepo kule na kupata baadhi ya elimu ya mambo ambayo yapo kule, kwa sababu sometimes sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wapo Afrika hususan kwa hapa nyumbani kwetu, sawa, lakini hamna kitu chochote ambacho wasichokijua ambacho kipo kule.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hicho cha kwanza tuseme kwanza asante.
Wanajua mpaka mitaa kudadeki, yani unajua mpaka mitaa.
Mitaa mpaka kule, yani kuna mtu ukimuuliza hivi mitaa ya state fulani ni ipi, ni anakutajia kuna mtaa fulani, mtaa fulani. Hivi mtu akitaka kupata kazi kule Marekani anatakiwa kufanya nini? Anakuambia anatakiwa apply, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana tunaanza kuvifahamu kutokana na tuna ule ushirikiano, tunawasiliana nao.
Okay.
Lakini pia tuzingatie kwanza wale ambao wametangulia. So kila mtu ambaye kule ambaye ametangulia labda ndo ana zile akili ambazo tunazozizungumzia, hapana.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wengine ambao wametangulia kule, wanafanya vitu vyao, wanatimiza ndoto zao. Kwa hiyo ni nafasi kwetu sisi, kwa wale ambao wanahisi kwamba labda ni sahihi kwa upande wako wewe, unahisi kwamba huyu naweza nikamuuliza kitu fulani, naweza nikaongea naye kitu fulani. Kwa hiyo ni nafasi kwetu kufanya kitu kama na hicho, ili mradi hata na sisi tukipata nafasi ya kuondoka leo au kesho, ya twende tuwe na cha kujifunza kabla hatujafika, kwa sababu wao waliondoka hawakujifunza chochote, lakini sisi tukienda tutakuwa tayari tushakuwa na ile notion kidogo ambayo itakayotusaidia tukifika.
Yeah, tuwe na cha kujifunza. Okay. Yeah. Ni sawa.
Hivyo idea kidogo ya.
Ni sawa, tutakuwa tuna idea kidogo. Yeah.
Lakini brother, unajua mpaka umzungumzie mtu kwa kile ambacho yeye anakifanya.
Yes. Yeah.
It means wewe unakuwa ufurahii au unaweza ukawa unafurahia.
Ndio.
Sawa. Kwa unaweza kumzungumzia mtu kutokana na ambacho anakifanya yeye, unaona kama wewe huwezi ukakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi yeye anafanya vibaya. Kwa sasa inabidi wewe ukienda, kwa kuwa ulikuwa na yeye anachukulia kama ulikuwa na mshimanga, sijui kumshimanga sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa wewe ukienda, sasa wewe uwe mfano wa kuigwa.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kutokana na kile ambacho unahisi wao walikuwa wanakosea. Wewe unaonaje hivi?
Hiyo imeenda. Tuiache ipite.
Yeah.
Yes bana, tunaenda kwenye kumalizia story ya kwetu hii hapa, na niliwaahidi kumleta mtu hapa. All in all, tuanze na taarifa moja kwamba tuna staff wetu anaumwa. Nei, tunakutakia uponyaji wa haraka ndugu yangu.
Uponyaji wa haraka, Mwenyezi Mungu
Upone
Exactly, kweli.
atende miujiza yake, pone mapema.
mapema. Tuna waombaji hapa washaingia kwenye magoti, wanakuombea upone mapema ili uweze kujoin familia, tuendelee na harakati kama hizi.
Yeah. Yeah. Tuendelee na harakati za kazi.
Lakini pia tunakupongeza bana Omi Khan. Huyu ndo mtu ambaye nilitaka kumleta, Omi Khan.
Kikofia.
Jamaa yangu ameogopa kulala mwenyewe, na siku mbili zilizopita bana alifunga pingu za maisha.
Yeah.
Alifunga pingu za maisha.
Congratulations kwa Omi, God I'm blessing.
Hongera, hongera sana Gadi ya Bless.
Yeah.
Ya, sema mimi nifikiri ataondoka na Walker, lakini ndio hivyo tena. Kumbe jimbo bado lipo wazi. Kwa hiyo haina shida bana. Hongera sana kaka. Mungu aendelee kukupa nguvu kwenye ndoa yako, ni jambo la heri. Ila tuna hamu pia tuende tukale alichopika shemeji, au si?
Yeah. Umeona eh? Yaani mara moja moja tutengeneze kitu fulani ambacho
Sasa nyie mngesema shemeji, mimi nasema nani?
Wifi
wewe ni wifi yako.
kwamba Omi ni ex wako.
Ah?
Omi ni ex wako.
No, he's my brother.
Yeah, kama ni brother mke wake ni nani? Wifi bana, acha kutafuta Kiingereza ambavyo hujuitoka huko.
Mwana ambao hata vipo. Ila tuwakumbushe kitu kimoja, sawa?
Yeah.
Kwa yule ambaye haja subscribe anaweza akashuka hapo, kuna bonge la kengele hapo utafanya kubonyeza.
Yes, I turn on notification, yeah.
Ya baada ya hapo uta turn pale all notification kwa ajili ya kujipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo.
Notification. Yes, inaitwa leo, au si?
Yeah,
Ila tena inabidi mshare bana. Unaona?
umeona eh?
Inabidi mshare ili kujua kwamba kuna staff wetu fulani hivi.
Mtakuja kumuona. Lakini all in all, yani yote kwa yote, Kasako Cup inaendelea.
Mtamuona.
Kasako Cup inaendelea na kuanzia kesho tu ngoma zinaanza kuruka hewani tena. Tuliwaahidi mechi zote tutaziona kupitia channel ya Kasako TV. Mimi nashangaa tunaishi na wewe mitaa yetu hii, lakini hujasubscribe channel yetu bana. Sijui unataka uone nini kingine. Mambo yote mazuri yako hapa, vitu vyote bomba viko hapa, kila kitu kizuri kipo Kasako. Shout out mingi sana kwa boss, founder na manager Wa Kasaco TV. Anaitwa nani? Kashindi Sangani Baba Feza.
Anaitwa Kashindi Chile Sangani Baba Feza.
E bana, saluti nyingi sana kwako.
Baba Pesa.
Saluti nyingi sana kwako, Mungu akuongoze akuzidishie. Hii ilikuwa ni countdown. Next week tutaenda kuzungumzia long distance relationship. Ukiwa upo hapa, mpenzi wako yupo Dar, Arusha, Kigoma, Mwanza, unadhani penzi lenu lipo salama?
Wewe.
Tukutane next issue. Naitwa Raston 4G. Mme wenu.
Au niwape jibu hapa hapa.
Naitwa Raston 4G, mme wenu. Nipo na Walker Style na Mr. Timberland. Hii ni Kasaco TV.
AKA Seven Street.
Namna hii.
Kasaco TV, we make it happen.